Simba kusema sio Simba tu, Simba na Yanga, umeelewa?
Mm. Mm.
Kiuhalisia na kimpira kabisa, umeona? Hata kama ingekuwa kuna watu ambao wanatoa mikeka, wazee wa kubeti.
Mm. Mm.
Ukisema hata mimi mwenyewe binafsi pia ungekuwa unaniambia kwamba bana, msimu unaenda kuanza.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Tunakupa timu mbili ambazo tunahitaji ubeti, utie hela yako.
Mm.
Uza nyumba, uza kiwanja, weka hela hapo, uhakikishe kwamba uza roho, uhakikishe kwamba unaweza kwenda mwisho wa msimu unapata fedha.
Mm. Uza roho. Eh.
Itabidi uweke timu hizo mbili tu, na ndio maana kwa sababu usimuona juzi tu diwani ametoka kusema, amesema kwamba hizi timu ndo zinapata privilege kubwa kwa marefari, na ndio uhalisia huo.
Mm. Mm.
Kwani uongo?
Mm.
Ni mara ngapi umesikia mambo ambayo yanaenda vice versa kwa sababu ya hizi timu mbili? Kwa hiyo ni kitu ambacho automatically kipo na ndio kinatokea, lakini kama siku ikija kutokea ligi yetu ikaja kupatikana mechi kama zile Tanzania Prison kwa mfululizo, watu kweli kabisa kwa mguu wa shingo mguu wa roho.
Okay. Mm. Mm.
Mbona na sisi ndio tunachukua asubuhi tu?
Kwa hiyo Tanzania Prison ndo wanaweza kufanya battle na timu zote Tanzania.
Sio Tanzania Prison peke yake, timu ambazo zina uwezo kutoa ile ambacho kitu ambacho amekitoa Tanzania Prison, almost timu zote ligi kuu Tanzania bara zinaweza.
Mm. Mm.
Ila tu shida ni kwamba kuna timu zingine ukienda kucheza nazo unakuta yule Lamin Jaju, sijui yule winga wa Singida yule, anawekwa benchi kabisa, tena juu kabisa, anakaa amevaa koti, mechi hiyo hachezi, haumwi, hafanyi kitu chochote, hakuna taarifa yote ambayo inamhusu Lamin Jaju.
Mm. Mm.
Unajua sasa mbona Lamin Jaju leo hayupo?
Mm.
Umeelewa? Unajua kwamba watu wanafanyaje? Wanalegeza screws zile kacha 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 kacha, kwamba ukifika kama mwizi sukuma mlango uingie ndani basi.
Eh.
Yeah.
Geoff Master, nimeona ujumbe kwa kutoka kwa Asha anasema Arusha hakuna mvua. Umeweza kuandika hivyo kwa maana Geoffrey Mlengi Msima anasema Arusha hakuna mvua, alafu Asha akajibu anasema kuna baadhi ya maeneo mvua inanyesha.
Wameisha. Wameisha hao.
Arusha kama mvua hamna, shughuli ishaisha.
Kama hamna mvua wameisha.
Leo TRA anakunywa nyingi.
Wameisha.
Na nyasi zitaungua.
Wastara ulikuwa unasema?
Unasikia wanayozungumza wapinzani wako?
Yani unajua kuna msimu uliopita watu walikuwa wanalalamika wanasema GSM anaharibu ligi, anadhamini vilabu vingi.
Mm. Mm.
Sasa hivi imekuja kauli nyingine, sasa hivi wanakwambia marefali. Itakuja tena watakuja watakwambia Yanga wana timu nyingi ambazo wana unabisi nao.
Vinasaba nao.
Ya kama Singida watu wanavyodai, zamani walikuwa wanasema tulikuwa na Toto Africa, yani timu kibao ambazo walikuwa wanazifanya hivi.
Mm.
Hiyo yote ni kwa nini? Ni kwa sababu ya ubora Yanga aliyokuwa nao. Kwa sababu Yanga kuna timu inayokuja kila, na ndio maana ukiangalia kwenye mashindano kuna
Sasa ungekuwa bora si ungekuwa sasa hivi unacheza hatua 16 bora kwenye kombe la klabu bingwa.
Mm.
CRDB, kuna NBC, si ndio?
Ndio.
Angalia kwanza Yanga unapokuja ndio unapopata kichapo. Ukija kwenye FA unakula kichapo chako kadiri ulivyo. Ukija kwenye ligi kuu unakuja unapata kichapo chako ulivyo. Haya JKT unaweza ukasema ngoja, unaweza ukasema JKT.
Ukija kwenye Champions League blaza samani. Umetaja FA, umetaja ligi kuu.
Nisikilize. Ya.
Sasa Yanga haichezi mashindano yake peke yake.
Sasa ndo
Mbona mashindano mengine ambayo wanacheza Yanga huyataji?
nimeacha klabu bingwa.
Champions League, ukija kwenye klabu bingwa.
Klabu bingwa mtu ajala goli 3 hapa. Jessica Kabili hakula goli 3.
Sasa kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Kinachoendelea kuhusu kinachoendelea kwamba si nimetoka kimpira.
Wewe nini bwana? Unajifaa anataka kusema eti unavyokuja ndio unavyopokelewa.
Yaani nimetoka kimpira, kila mtu analevo wewe mwenezi kila mtu mwenezi kila mtu anapokea kichapo anavyohitaji yeye.
Wamekuja hapa Msiaja, wamekuja hapa watu, mbona wamepokelewa vizuri? Wale mwaka jana silikuwa natakiwa goli moja tu ikashindikana kufunga hapa.
JKT mimi na unasibu naye.
Wewe bwana wewe.
JKT kwa sababu ndio timu ilikuwa inaongoza ligi.
Tuendelee ligi yetu kivyetu vyetu hii bwana.
Eh.
Kabla hatujamaliza hatujacheza mechi zetu kulingana mimi na JKT.
Mm.
JKT sio kuongoza ligi.
Ndio.
Nilivyokutana naye alikula kichapo, alikula magoli mangapi? Na unasibu naye.
Mengi.
Haya Mashujaa na unasibu naye. Kwa hiyo yani hiyo ni quality ya Young Africans aliyokuwa nayo, na kuna mtu atakuja kupigwa vile vile Simba.
Okay.
Alikuwa anasema oh Yanga sio nini, naye akaja akapigwa 5.
Eh.
Kwa hiyo nyie mtazidi kulalamika sana kuzungumzia marefali.
Mm. Kwa hiyo
Vitu vitakuwa ni vingi.
hayo yasiwe mengi. Tuondokeni hapa na kila mtu achukue risiti yake. Simba leo anaondoka na ushindi au aondoki?
Simba hakufana kamba moja, anapigwa moja leo.
Simba anakufa moja. Kwanza wewe unatamani Simba apigwe?
Moja anakufa pale.
Wewe unatamani Simba apigwe?
Sasa mimi natamani apigwe kweli, kwani nafikiri mimi naficha?
Eh. Eh.
Yaani kama asipopigwa iwe kama Dodoma.
Eh. Eh.
Yaani kidogo kupigwa, asipopigwa tu amna Mungu nisaidie, sare.
Eh. Mwenezi, unatamani Simba apigwe au ashinde leo?
Mimi natamani mechi igairishwe kabisa. Piga vua moja maridadi kama iliyopiga usiku Dar es Salaam.
Sasa ikigairishwa sitafika siku atacheza.
Siku hiyo acha, lakini sasa hii yao isichezwe.
Kwa nini?
Asi ndo umenunua nachotamani au?
Kila kitu kina sababu. Na goodness kwako wewe, Simba mnyama leo unatamani aondoke na ushindi wa namna gani?
Tukikosa sana goli 3. Ene Dawastara, kuna swala ambalo waliongelea maswala ya marefari na kwamba kuna changamoto za kubeba hizi Simba na Yanga.
Mm. Msogezee mic vizuri. Mm.
Wewe unakubali hilo?
Unajua bwana, mimi nakubali nusu nusu nakataa. Kwa nini?
Kwa maana Simba na Yanga hawabebwi.
Yaani unajua, ngoja niwaambie, Simba na Yanga ukiwa wanacheza, kwanza kumbuka wana wachezaji wenye quality.
Mm. Mm.
Hapa siongelei Simba, naongelea Simba na Yanga.
Mm. Mm.
Wana wachezaji ambao wana spidi, wachezaji ambao saa nyingine kama refa amezubana aachwa nyuma.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano mtu kama Ino, Aura au Libagi nani Libagi na sorry.
Mm. Mm.
Hey, yani wale spidi wanaoenda nayo refa unakuta yuko kwenye 18 huko ya timu pinzani.
Mm.
Mpaka anafikia tukio limefanyika.
Mm.
Kwa hiyo bwana, tusiseme sana marefari, tusiseme sana kubebwa na nini. Pia TFA iangalie, TFF iangalie masuala ya nini, ya masuala ya VAR sasa hivi.
TFF. VAR, okay.
Yes, kwa kuna kurifaa ile nani.
Mm.
Kwa sababu unakuta mtu kashaeka mpira kati.
Sasa umezungumza kwa maana sio kubebwa, ila wakati mwingine marefa wanashindwa kuendana na speed na kasi ambayo wanayo Simba, kadhalika wanayo Young Africans. VAR inahusikaje hapa? Sio kwamba wafanye mazoezi waendane na kasi ya michezo husika,
Yaani kwani nini maana ya VAR?
ni kwa maana teknolojia saidizi ya kuweza ya kurejea matukio.
Yes, sasa kwa maana ya kwamba pale ambapo refa ameshindwa kufika kwa wakati, si kuna marudio ya picha sasa itaonesha, alafu litatafsiriwa.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? Alafu pia na hawa marefa wetu wasiwe nani, wasiangalie maslahi ya muda mfupi.
Ndio.
Sawa?
Okay. Mm. Unamaanisha kitu gani?
Wawe professional kwenye kazi yao.
Unamaanisha kitu gani?
Namaanisha kwamba waachane masuala ya rushwa.
Una uhakika na unachokizungumza kwa maana marefa wanapokea rushwa?
Yes, kwa sababu unakuta mimi ni Simba right?
Eh. Eh.
Lakini siku tuliocheza na sodi nani timu Singida, yes.
Singida. Mm.
Kuna makosa mawili.
Mm.
Kweli kuna moja ni penalty halali na nyingine ambayo sio penalty.
Mm. Mm.
Mimi napenda mpira, kwa hiyo napenda mpira mzuri.
Eh.
Kwa hiyo sijamtafsiri moja kwa moja kwamba ile referee katubeba, lakini pia wachezeshe hata vijana ambao wanaenda na spidi wakati faul unafanyika awepo kwenye eneo la tukio.
Mm. Ah, nyumbani ni Singida.
No, mimi mtu wa Arusha.
Ah, mtu
Mimi Mbulu Mwira. Yeah, okay.
Ah, nikajua basi unatetea nyumbani.
Sitetei, natetea soka kwa sababu kwanza nani klabu bingwa tunafanya vizuri.
Eh. Ndio. Ndio.
Kwenye zile ring tunafanya vizuri Simba na Yanga. Basi tuende na wakati jamani.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu hamna Simba bila Yanga na Azam pia vile vile.
Mm.
Kwa hiyo kama Simba inachezeshwa vizuri, yani kwamba zile foul zinatafsiriwa vizuri, obviously na soka letu litakuwa, Yanga atacheza vizuri, kila mtu atacheza kwa uhalali na soka yetu itafika mbali.
Mm. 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 Mm.
Sio kwamba tunacheza vizuri hapa Simba na Yanga hapa Tanzania, right?
Mm.
Lakini tukifika klabu bingwa kule sasa tunaishia kwenye makundi, Ni
Chali. Sema wewe
Mm.
aibu.
dadangu, sema wewe.
Mm.
Ni aibu, lakini hii sasa itabidi iangalie nini?
Mm.
TFF iangalie hili swala kwa undani zaidi.
Sawa, huyu ni Goodness, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, akiweza kuelezea kwa yale ambayo anayatazama na anayaona kwa upande wake kwa kile ambacho kipo katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na kuweza kutolea maoni. Naona mwenezi ulikuwa unapiga makofi.
Sana. Huyu dada, mimi nakupa siri moja.
Eh. Eh.
Nakupa siri moja.
Moja. Mm.
Dada, hii timu umelisi hiyo timu yako au umeipenda ukubwani?
Mimi toka nikiwa mdogo, lakini pia kuna kakangu alikuwa goalkeeper mzuri.
Anasema sawa, anasema toka sasa kitu ambacho nakuhakikishia ni kwamba huyu dada kadri miaka inavyozidi kusogea mbele na kadri ambavyo Azam FC itaendelea kuwepo kwenye mpira wa Tanzania, kuna siku dada atashabikia Azam FC.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa sababu nisikilize, sifa ya washabiki wa Azam ni kuujua mpira na kuongea ukweli.
Mm.
Yaani unaanza kuupenda mpira
Eh. Kwa hiyo nataka kumaanisha watu wa Kariakoo hawajui mpira.
100% baadhi yao.
Eh. Eh.
Yaani hawezi kuongea kama ukweli aliosema udada.
Mm.
Umemsikia udada vizuri lakini anachosema?
Ndio.
Amesema ukweli kabisa, na ndio mpira unavyotaka vile. Ili nchi yetu hii tuitoe hapa kwenye shimo la mpira wa Tanzania kwenda sehemu nyingine, wanapaswa kuwepo mashabiki ambao wanaujua mpira kama huyu.
Mm.
Yaani mtu ambaye anauongea ule ukweli wa mpira.
Mm.
Ile faulo ni faulo, ile ilipaswa kuwa penalty ilipaswa kuwa penalty. Nenda straight, yani nyoosha, usianze kufanya kona kona nyingi au kutaka kuhalalisha faulo yako wewe unaichukua mwenzako ambaye labda ilitokea siku fulani, unasema mbona fulani ilitokea. Isiwe vile. Sijui umeelewa?
Mm.
Nenda straight bana, hii faulo sio faulo. Hii bana ni faulo. Ni kweli hapa tumesaidiwa na referee. Ndio hicho kisema udada. Na ndio ukweli huo. Hivi mimi mwenyewe nilikuwa nimempangia nimkamatie hapo kwenye penalty kwamba wewe unataka kusema marefari hivi na vile.
Mm.
Wewe mbona amekusaidia juzi kwenye mechi ya Singida?
Mm.
Nikitaka nimwambie, ila kajiwahi dada kanyosha maelezo.
Mm.
La kusema sina, maskini ya Mungu hapa nilipo.
Sawa, twende tukaitazame Dar es Salaam Derby, Derby ambayo itapigwa kesho. Azam nyie ndo mtakuwa wenyeji, mtawakaribisha wananchi, mabingwa watetezi, mabingwa wa kihistoria na vinara wa ligi kuu ya NBC katika mchezo huo utakaopigwa pale majira saa 2
Yeah.
Naam.
Na nusu kwenye dimba la Benjamin Mkapa na Estadio de Benjamin.
William Mkapa Estadio.
Na nyie kwenye mchezo huo juzi kwanza niwapongeze kwa mara ya kwanza mmeshinda away, licha ya Ibenge kusema viwanja vya ugenini ni vibovu vibaya, lakini juzi baada ya ushindi hakuzungumza kitu chochote kwa maana uwanja ni mbaya, akafurahia ushindi. Na pengine imewabusti kiasi gani kuelekea katika mechi dhidi ya Young Africans, kwa maana watawala wa soka la Tanzania?
Maisha yanakuwa na machaguo. Sawa eh? Sasa kuna wakati maisha pia yanakosa chaguo. Hata kwenye kula unaambiwa kuna muda inabidi ule unachokipata sio unachokitaka.
Okay.
Sawa eh? Ibenge amezungumza kuhusiana na masuala ya viwanja vya mikoani. Na ndio ukweli kwamba viwanja vya mikoani ni changamoto. Sawa sawa. Lakini sasa ilibidi afanyeje? Unaona, sasa hivi viwanja ndio vishakuwa vya mtindo huu. Nafanyaje? Inabidi ujitwist kufuatana sana mazingira ya uwanja. Umeelewa? Na ndio maana umeona mechi yetu na Dodoma Jiji. Kwanza ndio mechi ya kwanza, unajua sio tu kutupongeza sisi kumfumua Dodoma Jiji Jumatatu, lakini pia inabidi uzungumze kwamba ndio kwa mara ya kwanza Dodoma anapasuka nyumbani kwake. Ile ndio mechi tunamfumua.
Dhidi ya Azam.
Sio dhidi ya Azam kwenye ligi hii.
Okay, kwenye ligi.
Dada Wastara vipi? Hii ligi amepasuka kwa mara ya kwanza nyumbani kwake Dodoma Jiji. Sawa sawa. Sasa Ibenge alichokifanya mechi ya juzi ukiangalia ametumia 90% au 100 kabisa wachezaji wengi wazawa wa Tanzania. Kwa maana ya kwamba mechi ya juzi wachezaji wa kigeni pale alikuwa Mendoza, alikuwepo Yoro, alikuwepo na Akaminko. Bas walioanza na maanisha. Basi ila kule mbele simuona watu waliokaweka akina Zidane Sereri pale pale Dodoma, Idi Nado, yani wale wale ambao mmetoka kukimbizana kimbizana kwenye viwanja vyenu hivi, ambia shika hapo, twende kazi.
Au mlimpa siri?
Kilichomkuta Dodoma na kuambia, yani hakuamini macho yake, walikuwa wanaona kama wanaangalia movie, kumbe ndio kweli wapo kiwanjani na ndo wanachezea zile chuma. Kwa hiyo bwana Florent Ibenge, mashine ya kazi, kocha bora kabisa kwa kutokea Tanzania, ni kocha ambaye anajua jinsi ya kuweza kuzikabili changamoto na kuweza kuitoa Azam FC kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukutane tarehe 15 kwa maana ya kesho Benjamin Mkapa.
Mnaendaje dhidi ya Yanga?
Kuna mashine mbili ambazo almost karibia mechi mbili tatu hizi zilikuwa zimewekwa stoko, tulikuwa tumezivumbika ziivi vizuri. Jenja Kamanga Ngita, striker moja hivi kutoka DRC hapo, na kuna chuma kimoja pale juu kingine kinaitwa Jephte Kitambala Bora. Waulize akina Baka watakwambia kuhusu Kitambala Bora. Walionja ladha yake Zanzibar, alafu shughuli waliiona. Sasa kesho ameachwa Baka peke yake, Jobu hayupo. Tunamtaka yule anaitwa Asinki sijui nani sijui yule. Ndo atajua sasa Asinki ni kufikiria sana au Asinki kufanyeje. Sio masiara nakwambia Wastara, shughuli ambayo inakuja kesho, balaa ambalo linakuja kesho, ahadi ambazo zimetoka kwa Azamu zinatisha.
Okay.
Binafsi mimi nimezisikia za ndani nakupa. Binafsi nimezisikia nimeogopa. Bilioni 1 watu wakiua, bilioni 1, 1D.
Azam ikimfunga Yanga moja.
Bilioni tukitoka sare wanakatwa mishahara. Tukifungwa timu inafutwa kabisa, bosi hataki masuala ya mpira.
Wewe mwenezi wewe.
Imagine, ndio nakwambia, sio masiara nakwambia ukweli.
Au maneno ya mwenezi jamani. Wewe timu watu waifutwe timu kwa kufungwa na Yanga.
Amesema kama timu ndio Yanga inatufunga Yanga ile. Yanga ikimkosa Pacome inakuwa kama Pawatila, haijulikani inaenda mbele na rudi nyuma. Ile si hayupo.
Ndio.
Na huyu mwingine Jobu, maana katika mtu mimi nikwambie, katika mtu ambaye kwenye timu ya Yanga, yani watu wanaongelea tu mastreka kina nani sio akina Depo anatajwa kina nani huyu, kuna striker mwingine ambaye ametoka kwetu, nani jina lake huyu? Limenitoka jina lake kidogo.
Dube.
Nani Dube, anaitwa Dube yule.
Wewe umemsahau Dube.
Yule limenitoka jina lake. Umeona wale wanatajwa wanasifiwa sana, lakini nakwambia hakuna mlinzi ambaye anafanya vizuri kwenye timu ya Yanga kama Jobu. Jobu anapiga pasi mzuri, yani accuracy pass yake iko vizuri, lakini kama haitoshi ana uwezo wa kuitoa timu chini na kuisogeza juu. Yule jamaa kesho hayupo, maskini ya Mungu. Tukutane Benjamin Mkapa jamani.
Jeff Master unamsikia mwenezi?
Wasala.
Napenda anavyofanya, anavyocheka, mwisho wa siku itakuja kuwa kilio. Baadaye atakuja kwambia refa.
Okay.
Mimi napenda kama anavyotamba.
Utakuja kulia na marefa.
Watakuja kulia na marefa, baadaye atakwambia refa kazingua na wakati refa kafanya sahihi.
Huko nakuja huko.
Si unajua?
Huko nakuja.
Sasa huyu anazungumza hivyo juzi tumetoka kwenye tulitoka Mapinduzi kucheza hapo Zanzibar. Nahisi kuna mtu aliondoka na komba akaja nao. Kwa hiyo sisi hawa tulisha kwenye kupiga piga kelele tushatoka. Tunachohitaji ni kukusanya makombe weka kwenye kabati. Kwa hiyo muda mwingine sio mpaka ile porojo ziwe nyingi na wakati kitu kiko wazi uwanjani.
Sasa hivi kwa mdomo wanawashinda.
Yani sio kwa mdomo, yani kwa sasa hivi huko tushatoka. Kuna muda mnapiga sana maneno afu kwenye maneno mnatoka.
Okay.
Mnaweka vitu wazi, vinaangaliwa uwanjani. Kwa hiyo kwenye maneno sio tushatoka. Ila sisi tunachohitaji sisi ni kutafuta kitu ambacho tunakihitaji. Katoka
Lakini kwa miaka ya hivi karibuni kusema kweli Azam wamekuwa wakiwatikisa.
Sawa, alikuwa akitikisa na alitoka
Wakati mwingine wanawafunga sare na kuwafunga pia yenyewe mara chache.
kabisa, yani katika misimu minne inachukua ubingwa. Kweli Azam kanipa changamoto na Ushindani sikatai.
Mm.
Na ili uweze kuonekana ni giant wa kuchukua ubingwa lazima ukutane na changamoto kama zile, au vipi bwana?
Mm.
Na napenda mimi Azam kwa mchezo wa kesho aje kama Tanzania Prison.
Mm.
Sawa, mimi ndo ndo nataka aje kama vile kwa sababu Mweneza amefika hapa.
Kama Tanzania Prison sisi. Yaani Azam FC ndio kucheza naye kama Tanzania Prison. Tumecheza naye wachezaji wako 9 Zanzibar, wachezaji 9. Huyu anaomba mpira uishi.
Mweneza amefika hapa.
Wachezaji 9. Huyu anaomba mpira uishi.
Mweneza amefika hapa anaanza kuisifia Tanzania Prison ilivyocheza vizuri.
Mm.
Sawa. Umefika ina maana Tanzania Prison sikacheza vizuri.
Ndio.
Kafika anamsifia.
Mm.
Kwanza pila aliyocheza Tanzania Prison. Na mimi ndo maana namwambiaje?
Mm.
Na wewe uje kama Tanzania Prison maana akacheza vizuri, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo maana namwambiaje? Namwambia uje kama Tanzania Prison ili tukuonyeshane mpira. Juzi unaambia 9 mimi nimechukua ubingwa.
Mm.
Kucheza 9 sio shida, shida ninachohitaji ni simu. Simu nimeipata. Wote ruka ruka, lakini mimi nachukua ubingwa na kuacha unalalamika, naondoka kama hivyo mara refa mara nini. Mimi nishakupiga nichukua pointi 3 naondoka. Anasemea Jobu kwamba yupo kwenye mchezo huo. Sisi Yanga sasa hivi tuna beki mpaka wengine hawana kazi pale wamekaa tu.
Ah, okay.
Yani kuna Casemiro pale yupo tu ametulia pale. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho anaweza hata na Isinki asicheze tukamweka Casemiro kwa sababu Azam sisi hatuwezi kumwekea tukamfikiria Jobu wala tukamfikiria nani.
Mm.
Hiyo mechi ya kesho ni rahisi sana kuliko unavyojua wewe. Mechi iliyokuwa ngumu kwangu mimi ilikuwa Tanzania Prison.
Mm. Ah, yani Tanzania Prisons na Yanga na Tanzania Prisons na Yanga na Azam, mechi ngumu ni Prisons.
Na kuhakikishia. Sasa ndo mechi ilikuwa ngumu. Ndo ngumu. Ndo ngumu. Na ikitoka hapo na Mbeya City ndo timu ambazo zinanipa changamoto.
Eh.
Mbeya City, Tanzania Prison, lakini Simba Azam timu za kawaida sana kwangu mimi Yanga.
Eh. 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 Huyo ni Jof Master, tutazungumza vizuri, lakini hivi sasa nikwambie tu katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kipindi cha Kwaresma, Vodacom tunakwambia tuko karibu nawe zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Tunatambua thamani ya kila hatua ya mfungo wako, ndio maana tumeamua kukuongezea baraka, furaha na thamani katika kile ambacho unakifanya. Kwanza tunapunguza mzigo wa gharama unapokwenda kufuturu au kupata chakula cha jioni kwenye migahawa mbalimbali nchini na ukalipa kwa Vodacom, na tutakurudishia 10%